Leo tumepokea wageni kutoka Uingereza ambao wamefika katika taasisi yetu kuja kuangalia utekelezaji wa mradi ambao tunafanya kwa pamoja na wenzetu WorldFish, kuweza kufahamu kwanza mradi hapa kwetu Zanzibar unafanya nini na umeshafikia katika hatua gani na hasa matokeo ya mradi yakoje. Kwa tumekaa pamoja tukapitisha mradi wenyewe ambao unaitwa AABS, Asia Africa Blue Tech Superhighway, ambao lengo lake hasa ni kuboresha uvuvi mdogo mdogo katika nchi zetu. Kwa tumefanya mradi huu kwa kushirikiana kwa mashirika makubwa sana ya ndugu zetu wavuvi. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia kuna baadhi ya vifaa vichache vilinunuliwa kama tablets na kufanya mafunzo kwa wale wakusanyaji wa taarifa za uvuvi katika madiko yetu ili kupata taarifa ambazo ni nzuri. Taarifa hizi kwa pamoja zinakwenda kutoa maelezo na maelekezo juu ya jinsi ya kusimamia uvuvi wetu katika Zanzibar, na lengo hasa ni kuenda mbali zaidi, kutumia taarifa hizi ziwezeshe pia hata wavuvi wetu kuweza kupata mikopo katika mabenki. Kwa hiyo tunataka kuangalia uwezekano wa kutengeneza mifumo kutokana na taarifa hizi ambayo itasaidia mvuvi akienda kupeleka taarifa zake kule benki, basi benki wawe comfortable kuweza kumpa mkopo wa kuweza kuendeleza uvuvi wake. Kwa hiyo ni discussion muhimu, ikiwemo uboreshaji wa kupunguza upotevu wa rasilimali ya samaki, lakini pia kuangalia uwezekano kufanya mfumo wa ufugaji wa viumbe maji katika trophies zaidi ya moja, kama mfano mchanganyiko wa mwani na majongoo bahari. Lakini pia mradi huu una component nyingine ambayo tunategemea pia itakuja Zanzibar ya incentives, na ni kuweza kuwasaidia wavuvi ili kuboresha uhifadhi wa bahari yetu. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa lakini una faida kubwa. Sisi kama Zanzibar tumebahatika kuwa ni sehemu ya watekelezaji wa mradi huu na kwa kweli tija yake ni kubwa sana.
Tulipata muda wa kutoa presentation ambayo imehusisha haswa kazi zile ambazo tunafanya katika mradi, na amefurahi sana kuona ile kazi ambayo tumeifanya ndani ya mwaka mmoja. Ametupa motisha tuendelee kufanya kazi hii vizuri ili tuweze kusaidia wananchi kwa zaidi. Kwa mambo ambayo tunayafanya sasa hivi kwa kikubwa ni mambo ambayo yanahusiana na data. Tumejaribu sana kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa data katika madiko yetu. Data kwa sasa hivi zinapatikana kwa wakati unaofaa, na pia tumeweza kuweka vifaa ambavyo vinaweza kujua wavuvi wanavua wapi, ambao data ya zile sehemu ambazo ni muhimu zaidi za uvuvi zinaweza pia kupatikana. Na kikubwa kingine pia ni tunajaribu kuangalia kama data hii inaweza kutumika katika kutengeza mifumo ambayo inaweza kusaidia wavuvi kwa kuuza rasilimali zao kama vile samaki, na pia kuweza kupata mikopo katika zile institution ambazo zinapeana mikopo kama vile mabenki na taasisi tofauti tofauti za serikali.
Keen. As a Balozi in Dar es Salaam, I need to be able to report back to headquarters that every penny of UK taxpayers' money is having a positive benefit and an impact here on the ground. And I was very excited to learn about this programme. So I'll hand over to Lisa in a minute, but I just want to say special thanks for Abdullah. We have not only a climate change expert in our team, but also a key Zanzibari. So it's always nice to bring him home and travel with him to come to Unguja. So thank you for having
And I'm in Tanzania for a few days this week and today in Zanzibar to get a full understanding of the breadth of the UK offer and the impact that we're having in all of our work. So I'm delighted to be here and I look forward to hearing and learning more about what you do.